Hello.
Hello.
Yes.
Habari ya leo mami?
Mzuri sana.
Nzula na Hukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha, eh?
Yeah.
Tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Yeah.
Ulitutumia ujumbe mama, ukatuambia uko na story.
Yeah.
Uwanja ni wako, tuambie kuna nini? Shida iko wapi?
Mi nimekuwa nafanya kazi ya nyumba for 7 years.
Kazi ya nyumba.
Yeah. So niko na hawa mabosi wangu wameniamini sana, especially bosi wa kike.
Boss wa kike.
Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba mama mwenye nyumba anakuamini sana.
Sana na maisha yake yote.
Huyu mama mwenye nyumba ndio mwenye alikutafutia kazi. Ama mwenye alikutafuta.
Yeah. Yeye ndo alinitafuta. There was a time hata nilikuwa nimeacha job.
Yeah.
Ye mwenyewe akaniita.
Umekuwa ukifanya kazi hapo kwa nyumba yake kwa muda gani?
Sasa ni miaka 7.
Oh, the same house.
Yeah.
And this woman has a family, ana watoto na bwana.
Yeah.
All right. 7 years.
Acha ni-introduce kwa familia yake, familia ya mzee wananijua, kila mtu, marafiki.
Umekuwa sehemu ya familia kwa ufupi.
Yeah.
Okay.
So imekuwa like 3 years sasa.
Yeah.
Mzee wake ameshinda ananisumbua, ananitaka.
3 years.
Yeah.
Anakuambia nini mpaka unaona ni kama anakutaka?
Ananitumia ujumbe.
Anakutumia messages.
Yeah, ananiambia venye niko na sexy body.
Ah.
We?
Yani anaweza feel poa siku moja tukiplan to have.
Mami, hebu pole pole. Uko na miaka mingapi mwanzo?
Niko na 28 years.
You're 28.
Sasa hivi uko na 28.
Yeah.
Na hii 28 ilianzaje mpaka ikafika mahali penye sasa huyu mwanaume anakuambia kwamba anapenda mwili wako, muonekano wako, fundamentals zako zinamvutia? Ilianzaje mpaka mkafikia hapo?
Mwanzo nilikuwa naishi nao.
Yeah.
Ikafika mahali nikaanza kwenda nikirudi.
Oh, ulikuwa umekuwa day bag.
Ukatafuta sehemu pa kuishi.
So after that, hata kama bado naishi, mwanaume ananyemelea usiku, anakuja kwa bedroom yangu.
Anakuja usiku wa manane kwa room yako?
Yeah.
Wakati mke wake yuko ama mke hayuko?
Mke ako bedroom analala.
So anatoka kwa bedroom yao anakuja kwa bedroom yako.
Anakuja. So mi unaona ile usingizi imekushika hiyo mausiku.
Yeah.
Usiku wa manane.
Umechoka, unataka kupumzisha mwili.
Yeah.
So hiyo harakati unashtuka kwa usingizi, unapata mtu anakushika sehemu zako za siri.
Anafika mpaka kwa sehemu za siri.
Yeah, na unajua saa hiyo pengine mimi sikuwa na mtu, nimekawia, so ile dry spell.
Oh. Sasa wakati amekushika na wewe uko kwa dry spell, unahisi vipi?
So of course kama binadamu utafeel. Lakini mi sikuwa na hiyo rush ya kuhave sex na yeye.
Lakini wakati alikuwa anakushika kidogo, hata mwili ulichemka Na ukahisi kwamba unataka, jamani, ikiwezekana vipengele vya katiba visomwe.
sana.
We?
Kabisa.
Na kwani wewe ulikuwa umevutiwa na boss wako?
Yes, ni mcute, lakini mi sijai.
Umesema boss ni mcute.
Sana.
Hey.
Wow.
Wow.
Sasa hii siku yenye alikuja akakupapasa papasa, eh?
Yeah. Yeah.
Au katiba haikusomwa?
Hata juu ilikuwa mara ya kwanza.
Na uliacha aendelee kukupapasa?
So mi nilimwambia siko ready kufanya kitu kama hii, bibi yako ameniamini na kila kitu, unaona siwezi mdisappoint.
Yeah.
Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, siku moja mama akaenda kwao.
Mama akasafiri.
Yeah.
Ukabaki wewe na bwana.
Tukabaki mimi na mzee na watoto. So hiyo harakati hiyo usiku mi nimelala. Mwanaume akakuja tena.
Huyu boss wako huyo.
Yeah. Mi nikamwambia si leo, wacha tutafute mahali pengine. At least nje. Akaniambia usijali, nitaorganize.
Kwa hivyo hii siku bado ulikataa?
Nilikataa.
Na ukimwambia mtafute siku nyingine ulikuwa uko willing ama?
I was not willing.
Ulikuwa unamdistract.
Yeah.
Yeah.
Na hata wakati mlikuwa umebaki na yeye kwa nyumba na umesema boss wako ni mcute, wewe pia hisia zako hazikuwa zimepanda?
Of course nilikuwa nikimwona na saa hiyo pia niko single.
Alafu pia uko na ukame wa mwili.
Kona kutu.
Yeah.
So wakati umebaki naye kwa nyumba peke yake na amekuja, haukukuwa na hisia zozote za kusema hey, huyu boss wacha leo vile kutakuwa na kukue?
Hapana, so mi nilikuwa nikimserve food, ananiambia, "Hey, that figure." Siku moja namwambia ki relax tu, siku itafika, usijali.
Ha! Hey, wow.
Unamwambia baby boy,
Take your time.
Relax.
take your time.
Yeah.
There is no one in Jerusalem.
Yeah.
We.
So ika happen one of the Valentines,
Ehe.
Aha, siku ya wapenda nao jamani.
the guy alinipatia surprise.
Ah,
Tulienda hadi Sarova.
Ah! Hey! Chai. Wewe na yeye.
Yeah, aliniita.
Mama akiwa wapi?
Mama hiyo siku alikuwa tu kwa nyumba, mi nilifanya kazi zangu, nikamaliza, nikamwambia nimemaliza, mi natoka.
Yeah.
Saa hiyo nimekuwa day back.
Yeah.
Na mlikuwa mshapanga na omu husband.
Husband alikuwa ashaniambia mapema, mpaka hiyo the previous day alikuwa amenitumia pesa ya kufanya nails niende salon.
Na wakati wewe unapewa hizi vitu zote, ulikuwa tayari pia ushaanza kukubali moyoni, ulikuwa ushaanza kukubali kwamba hapa lazima katiba isomwe.
Yeah, lakini sasa unajua sasa niko single.
Kwa hivyo wewe pia ulikuwa ushaanza kuingia hapa kwenye box, ushaingia.
Kuingia box.
Nilikuwa nimemkufia juu pia alikuwa ananisaidia 1 2 3.
Wewe pia ulikuwa umemkufia.
Ewo.
Yeah.
Sasa basi kama ulikuwa umemkufia, mbona ulikuwa unakataa?
Eh.
Saa mi nilikataa juu unaona at the first time huwezi tu kubali kitu hivyo mara moja.
Na niulize, umekaa kwa bosi wako kwa miaka 7. You are not feeling guilty, honestly?
Of course I was.
You are.
Yeah.
But on this Valentine's Day, what did you do?
Hapa alikukupeleka katika hoteli ya kifahari.
Sarova.
Ilikuwaje?
So hiyo siku mimi hata sijui nini ili happen.
Katiba ilisomwa.
Eh.
Nikatoka, nikaenda kwa nyumba nika prepare, akanitumia Uber driver akakuja.
Ai. Ukatumiwa dereva.
Baby girl treatment.
Tukaenda, akanipokea.
Mm.
So that night
Mm.
Oh, mulilala kwa hoteli.
hatukulala.
Mm.
Tulikula tu dinner, akakuwa msem nice.
Na mcute bado.
Mm. Mm.
Tukaongea 1 2 3, akaniambia atanirudisha shule nisomee ka course fulani kenye najisikia kufanya.
Mm. Tunaharakisha, tunataka hapo.
Sasa tukizungumza sasa hivi, katiba ilisomwa.
Once.
Hiyo siku ya Valentine's alikubomoa.
Yeah. Yeah.
Alikuwa hiyo hoteli ama kwako?
Hoteli.
Kwa hiyo hoteli. Na wewe mwenyewe ulifurahi ama kuna venye tu yani wewe ulifurahi?
Of course.
Na kesho yake ukaenda kazini.
Yeah. Kesho yake nikatoka, nikaenda job vizuri.
Mm. Mm.
So the guy akaanza kuinsist anataka mtoto na mimi.
Anataka umzalie. So as we speak right now, bado unafanya kazi hapo ama ulitoka?
Bado niko.
Bado uko na katiba anasoma eh?
Tangia tu have hiyo mara moja hatujawahi rudi.
Kwa nini?
Hiyo mara moja ilikuwa ni lini?
Valentine's.
Ya mwaka gani?
Hiyo siku ali insist, ikabidi nimefanya.
Mm.
Ilikuwa ni Valentine ya mwaka huu?
Lakini haikuwa this year,
Mwaka gani?
last year but one.
That is 2022.
Yeah.
So kwa kuwa wewe unasema huyu jamaa ni mcute, ako so nice, na wewe pia unasema kwamba wewe pia kwa sababu uko single, kwa nini mpaka sasa hivi labda toka hiyo siku mpaka leo hakujafanyika tena?
Mm. Mm.
Alishinda ana insist anataka tupatane, lakini mimi nilikuwa na feel guilty
Guilty na kumaliza eh?
Una feel guilty.
sana.
Na sasa hivi you are a day bag bado?
Yeah.
Mm.
Mlitumia kinga hiyo siku?
Yeah.
Na
Uko sure ulitumia kinga? Usizikwe nayo. Hii ni sizikwe nayo. Uko sure mlitumia kinga?
Nilitumia kinga, lakini as we speak now, my life is under danger.
Why?
Kwa nini?
The guy ameshinda ananithreaten, anataka mtoto na mimi siko ready kumzalia mtoto. Mi nikamwambia siwezi betray bibi yako juu ashani trust.
Kwani bibi yake hana watoto?
Ako na watoto, lakini ana insist anataka mtoto na mimi sijui mbona.
Sasa mbona anataka mtoto na wewe?
Ako na watoto wangapi huyu mwanaume?
Ako na watoto 4.
Ako na watoto 4.
Yeah, ati ananiambia ako even willingly anihamishe, anirendishie nyumba.
Hey! Wow.
Wanakulipa mshahara wa pesa ngapi per month?
Kwa mama yeye ananilipa 17.
Yeah, 17,000.
Yeah, lakini mzee naye huwa kuna vitu ananifanyia.
Anakufanyia kama nini?
Anatopa. Hey! Usizikwe nayo.
Usizikwe nayo mami. Mzee anakufanyia nini baby girl?
Kila kitu nataka.
Kama gani? Kama gani kwa mfano?
Wow.
Anakuletea finance bill nyumbani?
Hey! Yawa. Kila kitu.
Kila kitu.
Amewahi kukutumia cash money?
Hajawahi. Tujai deal na vitu na M-Pesa.
Oh, yeye anakuletea tu vitu kama zawadi.
Cash.
Anakulipia rent?
Yeah.
So unajua tuko ndani ya Sizikwi Nayo. Hamjawahi soma katiba tena mami? Usizikwe nayo jamani.
Hatujawahi.
Na niulize.
Na hiyo siku na kutoka hapo akaanza kunitumia text venye hajawahi test that please, sijui what
Yeah.
Hey, chai.
what. Nikamwambia please, siwezi tena.
Hebu ngoja nikuulize. Kama angekuwa hataki mtoto, ungeingia box tena?
Hapana.
Bado uko na feelings na yeye, lakini ukimwona vile ni cute na so nice.
Hata after that nilifeel guilty after nishafanya.
Yeah.
So ameshinda akinithreaten anataka mtoto. Hata kuna siku nimekuwa naenda home juzi, niliatakiwa kwa barabara,
Na nani?
watu siwajui, wakaniambia wametumwa,
Hey, hey, hey. Na nani?
wakusema ni nani. So mi nikawaambia mi sina pesa yenye naweza wapea, wachaneni tu na mimi, mi niende kwangu nione watoto wangu.
Oh, una watoto.
Oh, wewe uko na watoto.
Yeah, niko na watoto wawili.
Sasa huyu mwanaume anafanya kazi gani?
Siwezi sema.
All right. Kwa kifupi ni kwamba ndani ya Sizikwi Nayo leo ungependa tukusaidie vipi?
Natamani venye naweza face huyo mama nimwambie the reality. Yeah.
Iko hivi eh? Wewe umefika mahali ambao umekuwa frustrated, now you want to tell the mother the truth.
The woman the truth.
Yeah.
Na labda umewahi mtishia huyu mwanaume kwamba ukiendelea nitaambia mkeo. Umewahi mtishia hivyo?
Yeah.
Ha?
Yeah.
Na akasemaje?
Aliniambia nijaribu ndo nitajua yeye ni nani.
Ama ndio maana unatumia watu wa kukuattack.
I think so.
Isn't it easier to leave the house and look for another job?
Unajua Nzula, mimi ndo tegemeo kwetu.
Wewe ndio unategemewa.
Yeah.
Na unaona ukitoka hapo utakuwa umeharibu kazi na ni kazi reliable.
Yeah.
Na mami, hujawahi pata kazi kwengine, labda hujawahi pata nafasi ya kazi kwengine?
Sijawahi pata. Juu kuna time hata nimetoka nikaenda biro kuangalia, unaambiwa tu utapigiwa simu.
Kwa hivyo kwa kifupi Kwa kifupi ni kwamba wewe hauko tayari kuacha hii kazi.
Siko ready, lakini nataka niambie mama ukweli.
Kwamba ulilala na huyu mwana na ulilala na mume wake ama mume wake anakutaka.
If possible, I can tell everything.
Now don't you think kwamba if you tell everything it can be the end of your job? Because now that you are afraid to lose your job, na ukimwambia mama kwamba ulilala na mume wake, of course kazi itaisha.
Sijali. Hapo sasa ndo pia niko confused.
Iko hivi, endelea kutegea Sizikwi Nayo. Wasikilizaji watatoa maoni na sisi pia tutakupa maoni yetu, na ikiwezekana tutakupiga pembeni tukushauri.
Na tunatumai kwamba utafanya uamuzi wa busara. Kwa hivyo usiende mbali.
Usiende mbali.
Katika awamu ambayo inafuata tutakuwa tunakuambia maoni ya msikilizaji, okay?
Sawa, asante.
Na pia tutakutafuta tukuongeleshe pembeni, tukushauri zaidi.
Sawa, asante.
Na usikubali tena kulala na mume wa mtu jamani.
Siwezi hata na regret.
Na mchezo uliupenda lakini huo siku eh?
Hata
Oh, si fundi.
Ilikuwa down.
Hata hakuna kitu anajua, ni pesa tu.
Ui. Ui.
Oh, ni ulisema kwamba bao moja na akachoka.
Yeah.
Ah, maskini. Wasted energy. It's okay mama. Tuendelea kusikiza Sizikwi na alafu tutakupigia simu baadaye eh?
Sawa, asante.
Asante, hii uwezo kaziko nayo.